فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi ni mwanafunzi nimeomba kusoma college ya unasi, yani ya uuguzi. Nimekubaliwa, lakini kuna masharti ya kivazi ambayo ni lazima niyafuate, kwamba ni lazima mtu avae nusu kanzu yenye mikono mifupi, na sheria hii ni kwa college zote hapa tulipo kwa kozi ya uuguzi au unasi. Sasa mimi nilijaribu kuwaomba waniruhusu kuvaa mikono mirefu, lakini wamenikatalia kutokana na sababu zao. Je, kwa sababu mimi nia yangu ni kusoma hii kozi, nataka kuwasaidia Waislamu wenzangu wanapoumwa. Inaniuma sana ninapoona wanateseka mahospitalini, wanawake wanapozalishwa na wanaume ni mtihani wallahi. Anasema, mnanishauri vipi? Jawabu, kwa mujibu wa baadhi ya wenye ilmu wanasema kwa vile yeye nia yake au mwenye swali nia yake ni kutaka kuwasaidia wanawake wenziwe wasijikashifu kwa wanaume wanapozalishwa, basi hayo ni madhara makubwa zaidi yanayowakuta wanawake kuzalishwa na wanaume. Na ikiwa yeye nia yake kusomea unasi kwa ajili ya kuliepusha hilo, basi wanasema inawezekana ikaruhusika kwake, kwa vile yeye anajikashifu mikono, kwa vile nguo yake ina mikono mifupi, lakini wale wanajikashifu mpaka sehemu zao za siri kwa wanaume, ambao ni madhara makubwa zaidi. Kwa hivyo ikiwa nia yake ni hii na hakuruhusiwa kabisa kusoma bila ya kuvaa nguo hizi, basi wanasema katika hali hii anaweza kuruhusika kufanya haya madhara madogo kwa kuepuka madhara au kwa kuepusha madhara makubwa zaidi kwa wanawake wenziwe. Kwa hiyo baadhi ya wenye ilmu wanasema ikiwa hiyo ndio nia yake na hapana budi, hakuna njia nyingine ya kuwasaidia ndugu zake Waislamu wanawake ili wasikashifiwe na wanaume kwa kuzalishwa na wanaume, basi inawezekana akaruhusika kwa nia hiyo, na asa Mwenyezi Mungu akajalia baada ya hapo ikapatikana faraja ya hao wanaohusika na chuo hicho kuruhusu wanawake wavae kivazi cha stara zaidi. Wallahu almuwaffiq, wallahu aalam.